Mkurugenzi wa Ambwene Company Limited ndugu Ambwene Mwaijulu amekaa na baadhi ya wadau waliojitokeza na kukubali kumuunga mkono katika ligi aliyoiandaa inayokwenda kwa jina la Ambwene Media Cup 2024, ligi yenye thamani ya shilingi milioni 11. Kikao hicho kilichofanyika Septemba 22 kilichohusisha wadau mbalimbali kutoka kata ya Matundasi chenye lengo la kuandaa mikakati mizuri itakayosaidia katika uendeshwaji wa ligi hiyo. Ndugu Mwaijulu wamefurahishwa juu ya uwepo wa watu hao ambapo wanaamini kwamba ligi hiyo itakuwa ya mfano na yenye burudani ya kutosha.
Asante. Nashukuru kwa mwitikio wenu ambao mmekuja kutusikiliza na kujua ni nini ambacho kinataka kufanyika. Lakini awali ya yote ni kwamba tuna lengo kubwa la kufanya katika Matundasi yetu au katika kata ya Matundasi. Kuna ligi ambayo tumeianzisha ambayo itakuwa na jina la Ambwene Media Cup. Lakini nafikiri ni michezo ambayo inatuhusisha watu wote na kata nzima kwa ujumla. Hivyo tukaona sio haitakuwa vyema pamoja na bodi yangu, bodi ya nani ya kamati ya nani ya ligi, tukakubaliana kwamba tukutane, tuwashirikishe wadau pamoja na viongozi wa serikali ili pia mawili matatu ambayo yanaweza yakatupa msingi mzuri wa hii ligi ambayo tunaenda kuifanya kuanzia tarehe 1. Na tukaona kulingana na kwamba hii ligi inaanzishwa hapa hapa kwenye halmashauri kuu hii ya kata ya Matundasi, itatakiwa uwanja utumike mmoja, na hii ligi itatupeleka mpaka mwezi wa 12 kutokana na timu zilivyoitikia kwa wingi. Timu zimekuwa nyingi mpaka tukaanza si wenyewe tukaanza kushangaa kwamba mbona sisi matarajio yetu yalikuwa kwamba wanaweza wakaja wachache. Sasa tukakuta hadi Wasumbawanga wamejikusanya wamekuja.
Uchumi ya ruka hiyo.
Tujakaa sawa, tukakuta watu wametoka wanasema wametokea Kalungu juu, si mara Kalungu chini, watu wametoka wape Mapogolo, watu na wengine walianza kupiga simu ikabidi zianze kukataliwa. Mmeshatosha. Wengine wanasema hamna, tupachike tu hapo hapo. Sema hivi, muda umeshaisha. Yaani kumbe wangekuwa wako watano ilikuwa tuna uwezo tena wa kusema haya ingieni. Sasa kwa sababu tumeshagundua tumezidiwa, tukaona hao wengine tuanze kuwakataa kwa kujua kwamba kwa kuonyesha dalili ya kusema mmechelewa, hamkuwepo kwenye kikao. Umeona? Kwa hiyo tukasema ni vizuri zaidi tukashirikiana pamoja na bodi pia, tukasema tuwashirikishe wadau wetu wa Matundasi, wanaweza wakatupa mchango wa mawazo, wanaweza wakatupa mchango wa sapoti pia, kwa sababu uendeshaji wa ligi unahitaji asilimia kubwa pesa, pia vile vile unahitaji mambo mengi yapo. Kama wadau tunaweza tukashirikiana kimawazo, tunaweza tukashirikiana kwa kujitoa pia vile vile, ili kusudi tuweze kufanikisha ligi hii. Na nafikiri tunaenda kuchangamsha mji wa Matundasi. Yaani kuanzia hii tarehe 1, uzuri wanaofungua ni Young Boys na Kisimani na Chokaa kutoka Chunya. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni burudani by burudani. Tunatoka makundi, nafikiri makundi yatakuwa yako kama 6, 8. Lakini baada ya kutoka makundi tutahitaji kufika, kuna watu watatolewa kwenye hatua ya makundi, zitabakia timu 16, ambapo zile timu 16 baada ya huo mchujo sasa, baada ya kushinda wale kwenye kila kundi watashinda watu wawili wawili, hawa wanaobakia wenyewe wanarudi nyumbani. Alafu tunapata zile timu 16, tutachezesha tena zile timu 16 mpaka zibakie 8. Zikibaki timu 8 tutachezesha tena mpaka zibaki timu 4. Mwisho wa siku je tumalize na fainali na mshindi wa tatu atakuwepo. Na ligi yetu imebeba milioni 11, mshindi wa kwanza na milioni 5, Mshindi wa pili ana milioni 3, mshindi wa tatu ana milioni 2, mshindi wa nne ana milioni 1.
Aidha, naye diwani wa kata ya Matundasi Mheshimiwa Kimo Choga ameitaka bodi ya ligi hiyo kusimamia vyema uendeshaji wa ligi hiyo pasipokuwa na upendeleo wowote.
Maoni yangu mimi ambayo nayatoa hapa Bwana Ambwene, nakuomba changamoto, tunaomba ile bodi iwe na msimamo, bodi isipangwe, bodi isitafute jina, bodi isitafute timu, bodi isimame kama bodi, kama TFS, T, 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 nini? TFS, kama TFS. Sio kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo nimemwona Ima hapa, nimeona naweza nikakosea kwa sababu saa nyingine watu wangu wamekaa wanakamata wenye debe moja. Kwa hiyo nikaona ndio wale wa matatizo yale nilipomuona. Kumbe ni polisi kata zamani. Kwa hiyo nilikuwa naomba bodi ile isimame kama bodi, isipangiwe na wasimobilize. Yani umaarufu wa Mwanisawa usifanye kuharibu bodi. Lakini kitu kingine ambacho nasisitiza sana, naomba tumuenzi mtu ambaye ame expose, yani aliye anaye, yani Ambwene Mwaijulu, ninaomba mimi kumlinda na kumheshimu. Kwa nini naongea? Kwa sababu zipo imani za timu kutokana na jiografia ninayoishi. Yaani mimi Ngombe eti naweka kombe, gombanianeni, si ndio?
Ndio.
Mtu kwa sababu amekuja na majibu, si ndio? Anataka yeye ndiye awe mshindi, lakini mwisho wa siku kwa sababu ushindi umegoma, anaanza mpaka kumtukana sasa Ngombe. Sio kama naeleweka vizuri.
Vizuri.
Sasa Ngombe kosa lake ni nini? Yeye asimamie ligi, yeye ni nani?
Ni sponsor tu.
Yaani unaenda kutukana nani nini hii ligi ya sasa hivi ya Tanzania bara NBC.
NBC.
Sasa NBC ndo anayekuja anayeleta refa. Sio kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo naomba sisi kama wadau hapa tukemee, maana mwisho wa siku utasikia Ambwene tu, samahani jamani, natumia lugha ngumu na kwa sababu ndio tabia za mazingira tunayofanya ndio hasa kwenye ndondo. Sasa Ambwene kosa lake ni nini? Kusema bwana naweka milioni 10 jamani tugombaniane. Sasa yeye anahusikaje? Haendi uwanjani kwa sababu kwanza hata tukitaka na ukitaka uone kwamba mimi sasa ni nani, masitegemei kura, haribu hii ligi. Na mtu yeyote atakayeingia pale akaharibu ligi na akamparamia kiongozi yote, awe kocha awe sijui nani, na usichukue hatua, mimi nakuhakikishia kabisa utahama. Unahama Matundasi, sio umeelewa? Na uwezo ninao. Alafu utahama bila kujua nani amenihamisha. Yaani mimi ndio tabia zangu. Yaani wewe unahama tu, unashangaa tu unasomeka huko kambi katoto. Utahama, yaani unashangaa unasomeka tu kambi katoto. Kwa siko tayari. Sio kama naeleweka vizuri. Kumekuwa na tabia moja ya kuchukulia tu oya oya. Nishaonaga kuna siku yani mtu anamtukana Libele. Yaani kama alivyokaa, yani anamtukana kabisa, yani very easy tu. Sawa? Polisi kata anashuhudia. Nilichukia sana. Lakini mimi ingekuwa ndo bela yao nimetupia kidogo, yani itakuwa ni mzigo uwe kofi yeye mwenyewe polisi kata ile si wenyewe kama kwa sababu Biblia inasema acheni wafu wazikane. Kwa hiyo pale kungekuwa na sisi wenyewe ya mnyukano wenyewe kwa wenyewe bila kujua alichokifanya pale ni nini. Haiwezekani. Alois George kosa lake ni nini? Jasiri kosa lake ni nini? Ima kosa lake ni nini? Kusimamia ligi. Hatuwezi kukubaliana. Bahati nzuri tunasema tuna mwenyekiti hapa na uwanja unafanya nini, unatumika hapa.
Kwa upande wake Afande Ima ambaye pia alikuwepo kama mwakilishi wa polisi kata amewaomba wachungaji kuliombea jeshi la polisi lifanye kazi kwa weledi ili kupunguza matukio ya mauaji na utekaji yanayoendelea nchini.
Tunazidi kuambia wachungaji, hizi ligi tunazosema, hata juzi kulikuwa na kongamano Dar es Salaam, viongozi huko wanachechamaa kwa mambo mengi, matukio yanayotokea. Tunahitaji maombi yenu. Hawana uwezo, ni wanadamu. Hawana uwezo, ni wanadamu. Piga goti pasipo kuangalia hivi vijana alikuwepo hapa kanisani huyu. Piga goti kuombea wana Matunda tuweze kuendelea kuinuka na matukio mazuri kama Mheshimiwa Diwani alivyosema. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mheshimiwa, na mimi niko tayari Kwa lolote kinavyopangwa linavyowezekana, tutaungana mkono. Lakini pia bila kusahau.
Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.